Wanalia, usizidishe ushuru, usiongeze ushuru tena juu ya punda ambaye amechoka. Punda amechoka, lakini hawakusikia. Tukaambia wananchi, sasa jamaa hawajasikia. Bunge kule wameenda wamenunua wabunge, wabunge wamekuwa sasa makaragosi, wanapiga saruti tu, ati bwana amesema, amesema. Wengine wamekuwa malaya, unashika pale, naambia ingie pale, toa suruali. Hello. Sasa tukaona ati wale ambao hawezi kununuliwa ni wananchi. Kusema kweli ni nani? Kipima joto ni nani? Si wananchi. Ndio sababu sisi tukasema ikiwa kama namna hiyo tutarudi kwa wananchi na tutakataa, na tuko na uwezo ya kukataa. Sheria ya Kenya na katiba ya Kenya inaruhusu wa Kenya kama hawataki kitu kukataa na kufanya maandamano. Fungu 37 ya katiba inakubalia Wakenya kama hawakubali kitu kufanya maandamano. Kwa hivyo hakuna sheria ambayo sisi tulivunja. Sasa tulisema ni maandamano ya amani. Maandamano ya hakuna kuharibu mali ya mtu yoyote. Tulimwambia wananchi hatutaki mtu aguze mali ya mwingine. Na wananchi walikuwa wanafanya maandamano ya amani. Lakini sasa wale askari walikuwa wanajitokeza, wanaenda kwenye mtaa pale wananchi wanaishi, alafu wanazuia wananchi kutoka, wanakuja pale wanarusha tear gas, wananchi wasitoke. So wananchi wakiona kama jamaa wamekataza kutoka, sasa wao wanachukua mawe wanarushia wale watu. Jamaa anarusha tear gas na wananchi anarusha mawe. Pili, anaanza kutumia risasi kupiga wananchi na risasi kama mtu anapiga swara. Shame on them. Shame on them. Sasa tuliwaambia, tuliwaelimisha kwamba kuna fujo mara mbili au kuna nguvu mara mbili. There are two types of violence. There's what is called oppressive violence and there's what is called defensive violence. Haya mawili si sawa. Offensive violence, yule askari anakuja kwako, anaanza kurushia wewe tear gas, alafu baadaye anaanza kupiga wewe na risasi. Hiyo inaitwa offensive, lakini ingine inaitwa defensive violence. Anakuja na tear gas, anakuja na risasi, wewe unachukua mawe unarushia yeye, unajitetea. Si unajitetea? Defensive violence. Defensive violence is not equal to offensive violence. Yule mtu ambaye anafanya anahatia, polisi ambaye anatupa tear gas na kutupa risasi kwa wananchi ambaye hawana risasi. Kwa hivyo hawa jamaa hawajaelewa haya. Ile nguvu ambayo wanatumia ni kama ile ambaye Bwana Smuts na Bwana de Klerk na wale wengine walitumia dhidi ya Afrika kule Afrika Kusini na wakashindwa, sivyo? Hata hawa watajaribu, watatumia hiyo nguvu yote, lakini mwisho watashindwa. Sio watashindwa? Shetani, shetani, shetani. Sisi tulisema tunataka haki. Pili, tulisema tunataka kuona haki kwa upande wa uchaguzi, electoral justice. Electoral. Tatu, tukasema tunataka vyama viheshimiwe, respect for multi-party democracy.
Vyama vya siasa mpaka viheshimiwe. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Manake wanachungwa ndio walikuchagua wewe. Kama ulichaguliwa kama mwana Wiper, wewe ni mwana Wiper. Kama ulichaguliwa kama mwana Jubilee, wewe ni Jubilee. Kama ulichaguliwa kama UDA, wewe ni UDA. Ford Kenya, Ford Kenya. Kama ulichaguliwa kama ANC, wewe ni ANC. Umefunga ndoa kwa miaka 5 mpaka fuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge, sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Hiyo ndio inafanyika hata katika House of Commons kule Ulaya, kule Congress kule Marekani, kila mahali ambapo kuna multi-party democracy, you must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, wewe unakwenda kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama, unakuwa de-whipped. Unafanya nini? Unafanya nini? Sasa kama hawa chama imesema hii mswada ya kuongeza ushuru tunapinga, kama ODM tunapinga, kama Azimio tunapinga. Wewe ni mbunge wa Azimio na unakwenda kuunga mkono, wewe ni mpumbavu. Sio ni nini? Wewe ni nini? Chama ina haki ya kufanyia wewe nini? Kuchukua hatua ya adabu. Chama inaweza kuchukua hatua ya adabu. Wewe unatoka hapo unakwenda kufanya kitendo cha usharati, kitendo cha umalaya na ile chama ambaye ni dini yetu, ati wewe unakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani? Wewe umekuwa malaya ya kisiasa, umekuwa mkahaba, umeenda pale kinyume ya vile wale watu wako ambao walikuchagua. Ati oh, mimi natafuta barabara, ati mimi natafuta sio hospitali, mimi natafuta nini? Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye Ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu.